Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi'u mazidah. Ya rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhika wa li'azimi sultanik. Subhanaka la nuhsi thana'an alayka anta kama athnaita ala nafsik. Falakal hamdu hatta tarda wa lakal hamdu idha radit. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammadin kama sallaita ala sayyidina Ibrahim wa ala ali sayyidina Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Amma ba'd. Poleni, ilikuwa imekatika. Unajua tena mambo ya kwetu ya network. Inshallah isikatike tena. Nilikuwa nimebidi ni rekodi hii klipu kwa dharura bila ya kuwa mimi afya ilikuwa hainiruhusu. Tonsils kidogo zanisumbua, lakini imenibidi ni rekodi kwa dharura iliyotokea. Kuna klipu ambayo kwamba mimi nataka niizungumzie. Hiyo klipu yanihusu mimi mwenyewe, lakini imesambazwa klipu yenyewe na ilikuwa haitakiwi isambazwe. Ni klipu imetakiwa mahala maalumu peke yake, haikutakiwa kila mtu aisikie klipu kama hiyo. Nitaelezea sababu. Kwa mambo ambayo kwamba yametokea ulimwenguni ya COVID-19, coronavirus ya 2019, Mwenyezi Mungu aliondosha janga kama hili. Walopatikana na janga kama hili Mwenyezi Mungu atawaepusha, na ambao hawajapatikana Mwenyezi Mungu atawatuhifadhi insha Allahu Taala, tupite salama salimini insha Allahu Taala. Wakati imeanza mambo kama haya, ikabidi sisi watu wa Mombasa tusingoje mpaka kisu kifike kooni. Tukajua kwamba siku zote asaidu man ittaadha bighairihi, mwenye akili ni yule ataedheka na wenzake, hangojei watu wakapata darasa kupitia kwako. Wewe chukua darasa kwa wenzako. Kwa nini fulani ameshikwa na corona? Sababu alidharau stay at home, Mr. Dharau. Kwa nini mwenzako akapatikana na corona? Alidharau kupeana mikono, Mr. Peana. Kwa nini mwenzangu aliwahi kushikwa na corona? Alisahau, alidharau mambo ya kuhagiana, alidharau mambo ya kushikashika sehemu hini na hini, alidharau kwamba akiingia nyumbani aoshe mikono vizuri. Sasa katika mambo ambayo kwamba yalitubidi sisi tuyafikirie sana ni masala yanayofungamana na Uislamu, vipi kuamiliana na mambo ya corona, swala za jamaa, kuswali misikitini, swala za Ijumaa, kadhalika hukumu za Muislamu la samahallah, Mungu asijalie akiwa amekufa na corona, vipi kuanzia kuoshwa, kukafiniwa, kuswaliwa, kuzikwa. Kukaundwa kwa kuwa sasa twaona hakuna uwezekano wa watu kukutana kisharia, madamu ni hatari, sharia inatubidi tufuate sharia, na yoyote atakayekuwa atakwenda kinyume na sharia atakuwa amekhalifu sharia. Na Mwenyezi Mungu ametuambia sharia tunataka tutii ikiwa tumeamrishwa na Mungu au tumeamrishwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam, wa ulil amri minkum, na wale wasimamiao mambo yenu. Security kwa upande wa security, madaktari kwa upande wa tiba, sijui kila watu na nyanja yao kila kiongozi kwa nyanja yake, kila wizara kwa nyanja, kwa upande wake. Sasa je, sisi kama Waislamu kuna jambo limetepuza, kuna jambo limetokeza, tutaweza kulijadili vipi? Wakaona baadhi ya viongozi wetu, mashekhe waliotutangulia katika nyanja hizi za dini za kuelimisha na kuduat na dawa ila Allah, kukusanywe wao kama wao maimamu wa misikiti na sisi kama manaibu, tuwe tutaweza kupeana ushauri. Maana wengi wao ni wazee wetu ambao hutuzaa kiumri, hutuzaa kielimu, hutuzaa kifikra, hutuzaa kiutaalamu. Wakatuingiza na sisi katika ile grupu, ikawa kukiwa na jambo lolote tujadiliana kwenye ile grupu, alafu yale maafikiano mmoja wetu yuwatoka akaelezea kwamba kwa mujibu wa jambo kadhaa kadhaa kadhaa, maimamu au viongozi, baadhi ya viongozi, manake hatuamim kwa sababu kuna wengine hawamo ndani, wana uhuru wao, lakini wale baadhi ya maimamu ambao kwamba tumekutana, ukisikia tumekutana, au tumepitisha ni wale walioko kwenye grupu. Wewe usioko kwenye grupu usiwe na haja kuwa mkali, wamejipitishia wao tu. La, hii ni fikra yetu tumeibuni. Wewe tumekusamehe, waweza kubuni fikra yako, waweza kupitisha maoni yako, waweza kutoa itihadi yako. Ikawa kila jambo twaweza, mtu aweza kutupa, aweza kutia katika ile grupu kutaka urai likifikiriwa kwa upande wa kisharia. Kwa bahati kuna klipu mimi nilizungumza masala ya kuwa twaona wenzetu wanaokufa Waislamu na wasiokuwa Waislamu, na twaona baadhi ya nchi maiti waliokufa kwa corona wamekwenda kuchomwa, na wao hata si katika dini wenye kuchoma, lakini kwa kuwa imethubutu kwa kuwa mgonjwa wa corona hata akifa vile virusi vya corona bado hazifi, na yule atakaye kumkurubia ule mgonjwa aweza ataambukizika tu bila wasiwasi. Kwa hiyo dawa, akifa atatiwa kwenye lailoni, atiwa kwenye sanduku, wengine wakachomwa, wengine wakazikwa na masanduku yao. Munadhamatu Asiha Alalamia, kikundi cha afya cha ulimwengu, kikapitisha kwamba anayekufa na corona asikabidhiwe jamaa zake. Na ndio kaona wengi miskini wasikitika hapo, mtu wako amekuwa mgonjwa hukumuona, na mpaka amekufa na mpaka amezikwa hukuonana naye. Sasa sisi Waislamu kwa kuogopea masala si kumuona na kutomuona, masala atazikwa Kiislamu, kwa sababu sisi tuna mambo ni lazima yafanyike katika Uislamu. Ndio mimi nikarekodi clip kuyazungumzia jamanini, kabla kwetu Kenya haijapitishwa au kwa kuwa lajadiliwa hili jambo, sisi tutajipanga vipi? Nikaitupa ile klipu kwenye grupu ili kila shekhe, kila imamu, kila mwanachuoni aliyokuwa pale aweze aniyudli bidalwihi, atoe fikra yake na mwongozo wake, tutoke na kauli mbiu moja. Kwa bahati iliyokuwa si nzuri, ile klipu iliwahi kupenyezwa, hatujui ni nani, lakini mimi mwenyewe sijawahi kumtumia mtu ile klipu yangu mimi niloitupa kwenye ile grupu, sijawahi kumtumia mtu yoyote aliyoko nje ndani ya grupu kabisa, kwa kujua haikukusudiwa ila wana grupu, kwa sababu ni ushauri. Kwa hiyo ninaloomba ile klipu isitukuliwe kwamba mimi nimeeleza ni msimamo, la, mimi nimeomba ushauri, na mtu kama ataisikiliza, kama mtu ametumiwa ni kipande, aombe atumiwe nzima klipu yenyewe. Ni kuwa mashehe zangu, walimu zangu, wakubwa zangu, marafiki zangu, naomba tulijadili hili jambo ambalo kwamba limekabili liko sasa. Vipi leo Mungu asijalie mmoja wetu katika sisi Waislamu atakapokuwa amepatikana na tatizo hili na akawa Mwenyezi Mungu akamkhitari akafa, kuzika, masala ya kumzika huyo yatakuwaje? Kwa hiyo twaomba tulijadili, kwa sababu mikakati ya isokuwa hapa Kenya iliyoko ni kadhaa kadhaa kadhaa. Je, Kenya nayo ikikariri kwamba hatopewa maiti, hatopewa watu wake, wao ndio watamsimamia kumzika, je, tutakuwa vipi? Huu maiti ahitaji kuoshwa, hawaruhusiwi kuoshwa. Kutayamamu haruhusiwi. Je, na kumzika pia haturuhusiwa sisi tumzike? Maana nitakuja niwaelezee haya masala tutafanya nini, lakini hapo niliitia ni kama nataka istifsar. Kwa hiyo yoyote atakao kuisikia hiyo klipu, sio hii ninaorekodi, ayo hiyo klipu hakukusudiwa, hii ndio mnawakusudia. Ndugu zangu, maradhi ya corona ni maradhi mabaya sana, katika maradhi mabaya, manake ni maradhi mabaya, humwathiri aliyokuwa hai na kadhalika, hukukosesha kuweza kumhudumikia maiti yako. Nasallallahu salama wal afia, kwa yale mambo ambayo kwamba yalazimu sisi tumhudumikie maiti kama maiti. Hapa ndipo napenda sasa muwe makini na mimi. Najua sisi katika Uislamu mtu akifa kuna mambo ni lazima afanyiwe. Mambo haya ni yapi? Ni haya: kuoshwa ule maiti, lazima aoshwe.
Lazima kukafiniwa, ni lazima akafiniwe. Kubebwa kwa kwenda kuswaliwa au kuzikwa ni lazima, hatufai kumburuta. Kumswalia lazima aswaliwe na kumzika. Na jamhuri ya wanazuoni haswa mutakadimina wasema ikiwa maiti imeshindikana kuoshwa au kutayamamishwa haswaliwi, kwa sababu kule kumuosha na kumtayamamisha ni kumuandaa kwa ajili ya swala. Kwa hiyo kwa sababu maiti huwezi kumswalia kabla hujamuosha. Kinyume, waweza kumswalia baada ya kumuosha kabla hujamkafini. Mmemuosha maiti, mkamfinika nguo tu pale pale, hajakafiniwa, hajaveshwa sanda, mkamswalia, haina neno, kisha mkamkafini. Lakini haiwezekani kumswalia madamu ni maiti wa kuswaliwa, manake maiti asoswaliwa ni mmoja tu, asooshwa wala kuswaliwa ni maiti mmoja tu, ni alokufa kwenye vita baina ya Waislamu na wasiokuwa Waislamu. Vita tena vimepiganiwa, lengo na madhumuni ni kutangaza la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah kwa ndia zake aloziweka ziliwekwa na sharia. Lakini alokufa kwa matumbo, kwa mazazi, kwa accident ya gari, kuchomeka ndani ya nyumba, kuzama baharini, hawa wote huoshwa, wakakafiniwa, wakaswaliwa. Sasa huyu anayekufa na maradhi kama haya, Mwenyezi Mungu asitujalie kukapatikana wenye kufa na maradhi, sawa Waislamu sawa sio kwa Waislamu. Si kila sio kwa Muislamu ni adui ya Muislamu, la. Mwenyezi Mungu atuondolee janga kama hili. Hapa hatuko kuelezea hili janga limeletwa kwa faida gani au kwa hasara gani, la, tuko likitokea, la samahallah, la qadarallah, Mungu asijalie tukio kama hili na ikawa madaktari wamepanga Wizara ya Afya kwamba huyo hatodhibiti, hatopewa watu wake, sisi twatakiwa tuwe na hukumu gani? Ndipo hapo hiyo klipu nkaituma ili washawishiwe serikali, ikiwa haitowezekana, imepitika kwamba hakuna njia ya kuweza kumuosha, hakuna njia ya kuweza kumkafini, hakuna njia ya kuweza kupewa sisi tumzike, basi angalau azikwe Kiislamu, sisi wetu waonesha. Kutaguliwe katika kila kaunti, katika kila miji mikubwa, madaktari wawili wa Kiislamu watakao kuwa watakuwa wamewekewa zile nguo ambazo kwamba zahitaji kwenda kukabiliana na mtu ambaye ana corona, wajue maiti ya Kiislamu iwazikwa vipi, sio maiti kichwa iwekwa huku wao wamweke huku, la. Baadaye hata pale pale makaburini kabla hawajamzika, sawa yuko kwenye sanduku, sawa yuko kwenye mfuko, tunaweza kumswalia, lakini hajaoshwa huyo maiti, hajafanyiwa tayammum. Ndio kuna wanazuoni wamesema haswaliwi, lakini kuna wanazuoni wasema, wamechukua katika hadithi, idha amartukum bishaiin fa'tu minhu mastata'tum, nikiwaamrisha jambo lifanyeni kwa namna muwezavyo. Maana ikiwa haiwezekani fanyeni vile muwezavyo. Hatukuweza huyu maiti, hatukuweza kumuosha, hatukuweza kumtayamamisha, pia hatukuweza kumswalia, tumeweza, kwa nini tuache? Kadhalika kwa kupitia kaida ya kiusuli, almaisur la yasqutu bilmasur, jambo ambalo kwamba lawezekana halianguki wala haliondoshwi wala haliachwi kwa jambo ambalo haliwezekani. Haikuwezekana kuoshwa huyu maiti kwa hatari iliyoko, haikuwezekana kutayamamishwa kwa hatari iliyoko, lakini inawezekana kuswaliwa. Uzuri waturuhusu hata kama ni hawa watu 10, 15 wamswalie kabla hawajamzika. Na lao ikawa ni ukaidi, hawezi kuwekwa pale mpaka atiwe ndani, mwateni azikwe, tutamswalia. Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa hadithi iliyokuwa ndefu ya ule mwanamke alikuwa akifagia msikiti, baada ya kujua hali yake alisema, dalluni ala qabriha, nionesheni, nijulisheni iko wapi kaburi yake. Akaenda akamswalia kaburini. Kwa hiyo waweza kumswalia maiti, na hii ni wanazuoni wameipitisha, yule ambaye hajamswalia aweza kwenda kumswalia kwenye kaburi lake, maadamu ilikuwa ni mtu wakati alipokufa afaa kuswaliwa pale kaburini.
Kwa hiyo itakapotokea tatizo kama hili, twaomba tusipanic, tusiwe wakali. Ni kweli ni jambo gumu kwamba mtu amekufa hawaruhusiwi ila alqalil, lakini haya ni kwa maslahi yetu, wala usiwe mkaidi. Mimi sitokubali bwana, mfanya mzee wangu kama hana maana. Nisikilize kwa makini. Wakati inapotoka amri na amri ile ina maslahi, ukienda kinyume wewe waandikiwa dhambi. Sikiliza kwa makini hapa. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alikwenda kufanya umra Ramadhani Makka, au ilikuwa ni wakati wa fathi Makka, lakini hadithi ni sahihi, haina wasiwasi. Watu masahaba wakawa wamefunga na ni kipindi cha jua kali. Mtume sallallahu alayhi wasallam akaona yale mazingira ya watu namna gani saumu imewabana. Mtume sallallahu alaihi wasallam akawaambia fungueni. Hadithi imekuwa katika riwaya tofauti tofauti, lakini zote ni sahihi. Kuna walofungua, kuna ambao hawakufungua. Mtume amefunga, si tule, haingiliki akilini. Si tutaka kufunga na Mtume sallallahu alaihi wasallam, tufungue na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume sallallahu alaihi wasallam akaingia nyumbani kwake. Kwa bahati siku hiyo ilikuwa ni nyumba ya Ummu Salama. Ummu Salama kwa kuwa amuelewa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mazingira yake, akiwa na furaha yuwa vipi, akiwa na huzuni yuwa vipi. Ummu Salama akamuona akamwambia, kama mimi nakuona wewe una huzuni ya Rasulullah, lipi la kuhuzunisha? Akamwambia, nimewaona masahaba zangu saumu imewabana, nimewaambia wafungue, hakuna alofungua. Akamwambia usiwaambie. Akamletea maziwa, akamwambia simama nayo tu hapo mlangoni. Riwaya hii ni Mtume swalla sallam akanywa, masahaba wakamwona Rasulullah yuftir, Rasulullah yuftir, Mtume yuanywa na wao wakanywa. Riwaya nyingine, Mtume alikula kisha akaamrisha na watu wale na watu wakala. Wengine wakasema la, Mtume hakulazimisha, Mtume ametoa khiari, na Mtume alilazimisha kila alofunga afungue. Mtume sallallahu alaihi wasallam akaetewa habari, akaambiwa kuna watu ya Rasulullah hawakula. Sikiliza Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema nini? Mungu awabarikie kwenye somo yao, Mungu atakabalie kwenye somo yao, Mungu awazidishie. Alisema ulaika humul usat, hum ulaika humul usat, ulaika humul usat. Hao ndio waloasi amri ya kiongozi. Swaumu, swaumu. Sisi leo hatujaambiwa tusiswali, tumeambiwa tusiswali jamaa, tusikutane, gathering, ile mkusanyiko haufai. Ukikhalifu mukhalafa wa swala ya jamaa, mkiwa mtaswali jamaa kwa kukumbatiana, likitokea lolote utakwenda kuulizwa kwa Mwenyezi Mungu, manake utakuwa wewe ulaika humul usa, ulaika humul usa, ulaika humul usa. Lakini mukiwa muko ndani nyumbani mmejifungia na nyote munaamini, hakuna ambaye kwamba mwenye maradhi kama hayo, mwaweza mkaswali jamaa. Lakini muna wasiwasi huyu yatoka akirudi asijakawa, la, ajitenge, asisalimiane, asipeane watu mikono, asihagiane na watu, ili kudhibiti afya ya wenzako. Jamanini, tusitukulie dhihaka hili jambo. Kwa hiyo kwa mujibu wa masala kama haya ndio nikapenda kuelezea itakapo, la samaha Allah, la qadar Allah, Mungu asitufikishe huko, Mungu asituoneshe sisi wala kizazi chetu maiti alokufa na corona. Tusiwe wapesi wa kutaka kuvunja amri. Ah, mimi sikubali, babangu, mamangu, mume wangu, mke wangu, lazima nimuwajihi. Utakwenda na utakuwa umeitaka mwenyewe. Wala tulqu biaidikum ila tahluka. Kiwa ulikuwa umepanga kujiua, haya utakuwa umejiua wala hukufa shahidi, so umejipeleka mwenyewe. Tukiambiwa stay at home, tuamini kwamba ni kwa malengo faida yetu. Hafai kwa corona, hafai kuoshwa, hafai kutayamamishwa, Kuzikwa lazima kuwe kuna nidhamu maalumu. Tusikaidi, tusikaidi. Ikiwa ni ile swala tuweza kumswalia maiti alghaibu, kila mmoja ndani ya nyumba, kila mmoja swali ndani ya nyumba, na wala usiogope kuambia mimi nilifiwa na babangu hukuja, mimi nilifiwa na mke wangu wewe hukuja. La, huyo atakayekulaumu huyo, yeye huyo ndo ataka wewe ukhalifu amri ya Mwenyezi Mungu na amri ya Mtume na amri ya ulil amri minkum. Kwa hiyo kipindi hichi jamanini, mtu akifikwa na msiba atowe nyudhuru kwa watu, wasione watu wamedharau. Mbona watu walikuwa akifa mtu hata kama hukumwambia aseme fulani hakuna mbia kama mfiliwa yuaja. Lakini sasa ni wakati mzito, ni wakati mgumu. Kwa hiyo ukifiliwa, sawa amekufa kwa corona, hakufa kwa corona, wape nafasi watu, waambie tu watu, niombeeni Mungu, nimefiliwa na nani yangu, Mwenyezi Mungu amrahamu. Ndio muhimu ni dua. Wengine henda wakasindikiza maiti hata kumuombea maghfira, kunena Allahumma ighfir lahu warhamhu, haina natija. Natija ni dua. Maiti yahitaji dua. Kwa hiyo tuweni makini kipindi hichi. Ikiwa wewe katika swala ya maiti kwenda kumzika, yatakiwa tuwe limit ya watu. Wale wao waliokuwa wao bado wafikiria mambo ya harusi, wafanye harusi, kufanya sherehe, kufanya nini, waozesheni. Mungu ameondoshea gharama za maholi, Mungu ameondoshea gharama za limatul harusi, Mungu ameondoshea gharama za wengine. Maanake nyinyi mwagharimikia wengine badala ya kujigharimikia nyinyi wenyewe. Jamanini, kila mtu akiweza kuwa mbali na mambo yasiokuwa na umuhimu, stay at home, keti nyumbani. Waliyasaaka baitak, ikukundukie wewe nyumba yako. Kwa hiyo ile klipu nimependa kuielezea ni kwa masala haya yatakapotokea. Waislamu tuweni makini, kwanza kwa kufuata maamrisho, pili tusione ni kwa kunyanyaswa tukawa na hamasa. La, serikali yafanya kwa malengo yetu, kwa maslahi yangu mimi na wewe, kwa faida yangu mimi na wewe. Ikiwa hakuna dharura ya kutoka, usitoke. Ikiwa hakuna dharura ya kwenda nje, usende. Jitahidi iwe ikutoao ni dharura. Kwa hiyo nimependa kutanabahisha hili lieleweke vizuri, kwa ile klipu iliyokuwa imesambazwa haikupendelewa watu wengine ila watu wa grupu. Aloitoa ni yeye, ndo sijui amepitikiwa, lakini hunu ni ujumbe ndo nimependa kusambaza sasa hivi. Napenda mushee sana, mueleze, na inshallah kuna ujumbe mkali utakuja inshallah, ikiwa nimesikia vizuri. Leo nazungumza kwa dharura tu. Mwisho kumalizia, ndugu zangu, maradhi yameenea. Maradhi kuanzia kulikuwa kuna watu hawaamini, sasa imebidi waamini. Hunu ni wakati Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alituambiaje katika Qur'ani, katika surati Tauba, hatta idha dhaqat alayhim al-ardu bima rahabat wa dhaqat alayhim anfusuhum wa dhannu an la malja'a min Allahi illa ilayhi. Alielezea kwamba kuna watu walifikiwa na matatizo mpaka ardhi ikawa ni dhiki, na ardhi ni kundufu. Leo kila mmoja iona ardhi imekuwa dhiki. Wacha kuwa serikali zimefunga mipaka, hata mwenye akili yoyote leo akiambiwa safiri nenda Taliani hataki, safiri nenda Marekani hataki, safiri nenda Uingereza hataki, safiri nenda Spain hataki. Mwambia haniate hapa hapa kwangu, wewe hunitakii mazuri. Dhaqat alaihimul ardh, ardhi imekuwa dhiki, bima rahubat, kwa kuwa ardhi ni pana sana. Wadhaqat alaihim anfusuhum, hata nafsi zetu zimekuwa na dhiki. Sasa kila mmoja una hamu, kila mmoja yuamuogopa. Yani tumefikia hadi sasa hivi ukimpa mtu mkono akwambia la imbasatta ilayya yadaka litaktulani Ma ana bibasitin yadayya liaktulak. Na hii ndio itakiwao sasa. Mtu akikupa mkono mwambie la, ukininyoshea mkono kutaka kunipa corona uniue mimi, la. Ma ana bibasiti yadi liaktulak, mimi sikupi, sitaki. Inni akhafu Allah. Kwa maana ya aya, sisemi hii aya imeteremka kwenye corona, usije ukanifasiri vibaya, maana kuna watu fasiri vibaya. Yaani nimesema imefikia hadi watu waogopeana, ukiona, na ndio itakiwavyo. Si maana sikuamini, ni maana mimi sijiamini, sijijui, nao nisije nikakuambukiza wewe. Wajua, tusitukulie ule akata kukupa mkono ni kwamba hakuamini wewe. Tukulie yule hasokupa mkono hajiamini yeye. Ule asotaka kula na wewe sahani moja sikuwa hakuamini wewe, hajiamini yeye. Ule asotaka kulala na wewe kitanda kimoja sikuwa hakuamini wewe, hajiamini yeye. Wewe mtukulie hivyo, sema jazakallahu khair kwa kunipendelea khairi, kwa kutotamani kuniambukiza maradhi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akasema wadhannu, wakawa na hakika, alla maljaa min Allahi, hakuna kuokoka na tatizo lolote ambalo kwamba Mungu ameliruhusu, illa ilayhi, ila ni kurudi kwake. Thumma taba alayhi, Mungu hapo baada ya kuwaletea hili tatizo na kuwapata nabuhi akawaruhusu, haya tubuni. Kwa nini? Takeni toba. Kwa nini? Liyatubu, ili wapate kutubia. Subhanallah, Mungu atakatutubie tuseme astaghfirullah, nastaghfirullah wa natubu ilayh, nastaghfirullah wa natubu ilayh, nastaghfirullah alazim wa natubu ilayh. Hebu tusemeni mimi na wewe, astaghfirullah alazim alladhi la ilaha illa huwa alhayyul qayyum wa atubu ilayh, astaghfirullah alazim alladhi la ilaha illa huwa alhayyul qayyum wa atubu ilayh, astaghfirullah alazim alladhi la ilaha illa huwa alhayyul qayyum wa atubu ilayh. Kwa nini Mwenyezi Mungu akataka tutubu? Kwa sababu innahu huwa tawwabur rahim, yeye ni mwingi wa kutubia, mwingi wa masikitiko. Subhanallah, ni mwingi wenye rehma na ni mwingi mwenye kutaka kupenda kusamehe watu. Kwa hiyo ataka sisi tutake msamaha. Ndugu zangu, stay at home, tusipoipatiliza vizuri itakuwa ni madhara kwetu sisi. Yatakiwa tuipatilize stay at home kwa kuzidi kuweka fungamano zuri baina ya mume na mke. Tuipatilize stay at home kwa kuzidi kuweka fungamano zuri baina mzazi na watoto. Sio wewe ndio stress sasa kuwa nyumbani, haya sasa balaa sasa uko nyumbani vijana atakuwa la. Idha kunta fi amrin fakun fihi, uko nyumbani waipe nyumba haki yake, kuwa nao watoto wako, kuwa naye mke wako. Pangeni wakati huu, ni wakati sisi kukaa kumtaja Mola wetu Subhanahu wa Ta'ala. Ni wakati wa kusoma Qur'ani, ni wakati wa kumswalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ni wakati wa kusikiliza madarasa, ni wakati wa kusikiliza taalimu. Sio wakati huyu ameshika simu huku, huyu ameshika simu huku, huyu anataka kuangalia what is going on, kuna lipi pia, kuna nini ametuma, kuna grupu gani. Tupangieni wakati wa grupu, lakini wakati wingi ni wakati wa sisi kumlilia Mola wetu. Tumlilie Mola wetu kisawasawa. Mola hitaji kuliliwa. Na tusikilize hizi hatua ambazo kwamba lao tukuzifuata, inshallah tutarajia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atatusikitikia zaidi. Kwanza, turudishe madhalimu. Kiwa mtu amemdhulumu mtu kitu, amregeshee. Umemdhulumu mtu kwa maneno, kwa kumsengenya, muombe msamaha au muombe Mungu akusamehe. Waweza kumwambia bwana, mimi nilikukosea, mwambie. Waona italeta fitna zaidi, mwambie ya Rabbi, mimi nimemvundia heshima fulani. Umemtangazia mtu mabaya, rudi kwa Mola wako. Hii ni moja katika sababu ambayo ni sababu kubwa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia, la ansuranna almadhlum walau ba'da hin, nitamnusuru yule aliyodhulumiwa hata baada ya muda gani. Na alitukua ahadi, Kwamba hata Muislamu mtu wa peponi hatoingia peponi mpaka alodhulumiwa atukue haki yake. Usiate Mwenyezi Mungu akuadhibu kwa ajili ya dhulma na adhabu ya corona. Turudishe zile dhulma zote. Kadhalika tumuogope Mwenyezi Mungu kisawasawa. Tumuogope Mwenyezi Mungu kisawasawa itakiwavyo. Kadhalika ilzamu buyutakum, stay at home. Tujaribu kukaa majumbani, tusipende kutoka ila kwa dharura. Aqimu salatikum, tujitahidi tusiate kipindi cha swala, swala za faradhi na swala za sunna na swala za usiku, tuinuke na usilie ukamwambia Rabbi niepushe, ya Rabbi tuepushe, ya Rabbi tuondolee. Kila ukiombea wenzako wajikretia nafasi nyingi ya kuepushiwa wewe. Hakikisha kila ikiwa hamu yako ni kuwaombea wenzako, na malaika hukuombea, humwambia ya Rabbi na yeye muepushe. Wewe usiwe na hamu kujiombea wewe, waombee wenzako. Akhriju zakata amwalikum. Jamani, tujitahidi. Yule ambaye alikuwa hatoi zaka vizuri atoe, na yule aliyoweka zaka zake Ramadhani toa kuanzia sasa. Hali ni ngumu, hali ni mzito. Umeona nyinyi Kenya, haswa hapa Mombasa tunapoishi, watu wamekula marungu kwa ajili ya kutafuta riziki. Wape kama una zaka toa sasa, Mwenyezi Mungu atakulipa ujira mkubwa. Usingojee Ramadhani. Si muhimu kuitoa ndani ya Ramadhani, ni muhimu kuitoa wakati wa shida. Na yule Mola aliyoweka fadhila Ramadhani atakupa fadhila katika mwezi huu ambao si Ramadhani, kwa sababu umetunga shida na haja. Akhlisu fi duaik, tufanye ikhlasi katika dua zetu, tukimuomba tumuombe kwa dhati, tusimjaribu Mwenyezi Mungu. Ud'u Allaha wa antum mukhlisin wa antum ud'u Allaha wa antum muqinuna bil ijaba, tumuombe Mwenyezi Mungu na sisi tuna uhakika kwamba Mungu atatujibu. Tujitahidi kupatana na tulioteta nao. Kila mmoja angalie ni nani alioteta naye, patana naye. Si wakati tena kukaa una mtesi wako. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wakati Nabii Allah Musa alikataa kunyesha mvua kwa ajili ya watu wawili wameteta. Walipopatana, Nabii Allah Musa alipowaambia Mwenyezi Mungu amekataza mvua kwa ajili hapa kuna watu wawili wameteta, wale wakapatana. Mwenyezi Mungu akainyesha mvua kwa kupatana tu. Nabii Allah Musa akamwambia, ya Rabbi, mbona mvua mara imenyesha hatuja kuomba tena? Akasema, nilikataza mvua kwa ajili ya wawili wameteta na nimeteremsha mvua kwa ajili ya wawili wamepatana. Hatuwezi kuhisi mimi niloteta kwamba sababu ya huu mtihani, hii dhiki, hii hofu iliyoenea ni utesi wangu mimi na fulani. Tupatane. Na mimi naomba ikiwa kuna mtu yeyote nimemkosea, namuomba msamaha, na kuomba msamaha kwa radhi, na sio na kuomba msamaha kwa ajili ya hii corona. Siku zote mimi sipendi utesi na mtu. Maana sisi tulikuwa tungoja Ramadhani, itaka kuja Ramadhani ile wiki, haya, ikiwa nimekukosea tusameheane. Kama si Ramadhani hatungeombana msamaha. Lakini pia na kuomba, omba msamaha. Usione aibu. Kuomba msamaha ni jambo kubwa sana. Wama yulaqaha illa sabirun, wama yulaqaha illa dhu hadhin adhim. Mwambie mwenzako nisamehe. Nusaddid duyunana, tulipe madeni. Maradhi haya hayakupi nafasi tena ya kutoa wasia. Kama wadaiwa na mtu na una uwezo, lipa deni. Mwenyezi Mungu asitufishe na madeni. Urongo, hakuna maskini asiokuwa na deni, lakini Mungu atatutolea ndia inshallah, na sisi tuyalipe hayo madeni. Irhamu dhuafaina, tuwasikitikie wasiokuwa na uwezo, wanyonge, maskini, hawana kazi, majirani, hasa ukijua jirani yako hana uwezo, msaidie na wewe, sio upitishe kila siku, upitisha magunia, leo mtele hunu, kesho mtele hunu, leo unga hunu, kesho unga hunu, leo maboksi haya, jirani hutaki kumjua. Wasikitikieni majirani, wasikitikieni wanyonge. I'dilu fi mawarithikum, Kama kuna mirathi hamujaigawanya au mmeigawanya sio, fanyeni usawa katika mirathi. Kama kuna mtu ameshika mirathi ya wenzake, afanye bidii airudishe. Fanya bidii ndugu yangu, fanya bidii utekeleze mirathi itakiwavyo. Usishike kitu ukasema hichi nchango, apatao janjaya kosae jingae. Haitakiwi hiyo, hakuna katika Uislamu hiyo. Patiliza, fanya usawa katika mirathi. Tasaddaqu biniyati ashifa wa daf'i albala, tutoe sadaka kwa wingi kwa nia Mwenyezi Mungu atukinge na maradhi kama haya. Mtume sallallahu alaihi wasallam atuambia as-sadaqatu wija, sadaka ni kinga. Unataka kukingwa wewe? Toa sadaka. Weka kinga yako ya kufuata mafundisho na toa sadaka kwa ajili ya Mwenyezi Mungu akukinge. Kisha akatuambia dau mardhakum bisadaqa, tuwatibu wagonjwa wetu kwa sadaka. Jitibu kabla hujafikiwa. Ya Rabbi, najitibu mimi kabisa, najitibu kabisa. Angalau la samaha Allah la qadar Allah, ikikupata utakuwa mashallah fulani ilishika ilimpata akapoa. Kumbe hujui, si madaktari. Madaktari waliwasaidia, lakini ni taufiki ya Mwenyezi Mungu kwa ile sadaka alimwafikia kwa siri ya ile sadaka aliyotoa. Waweza toa, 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 usieke, usieke, usiogope. Kiondoka kisha corona nitarudi 1000 B. Alokupa kuanzia 1000 B atakupa mpaka na yeye. Usiogope. Kwa hiyo ndugu zangu, si wakati wa kulaumiana, ni wakati wa kunasihiana, si wakati wa kugombana, ni wakati wa kushikana, si wakati wa kukatana, ni wakati wa kuungana, si wakati wa kununiana, ni wakati wa kusmailiana. Tusisahau kila tukikaa kwamba ujumbe hunu ni muhimu sana. Madaktari mbiu yao watuambia sisi tuko kazini kwa ajili yenu, na nyinyi ketini nyumbani kwa ajili yetu sisi. Na sisi tutaka tuambie madaktari tumekaa majumbani kwa ajili yenu nyinyi. Maanake wallahi jamanini, waathirika wengi ni madaktari maskini. Unajua ile roho ya imani ya udaktari, akija mgonjwa mwanzo, ngoja nimpime, ni mtu hawezi kutoa pumzi, daktari imani itamtukua. Angalia ni leo daktari mkubwa ndani ya Uingereza amekufa na corona. Kwa nini? Kwa kutibu wenzake maskini. Tuombeeni Mungu sana, e Mola, wahifadhi hawa madaktari waliojitolea kwa ajili ya afya zetu sisi. Ya Rabbi, wahifadhi ya Rabbi, usiwape balaa ya Rabbi, usiwape matatizo ya Rabbi hawa madaktari. Ya Rabbi, twakuomba hawa madaktari ya Rabbi, tuhifadhi na janga kama hili, liondoshe ya Rabbi. Hakuna ya Rabbi ila ni wewe ya Rabbi, hakuna liwezao ya Rabbi ila ni wewe, na sisi hatuna Mola ila ni wewe, na tumekuridhikia wewe ni Mola wetu, na twajua ya Rabbi tuna makosa yetu mengi tumekufanyia ya Rabbi, lakini twakuomba kwa sikitiko lako la waja wako, tusikitikie ya Rabbi, tuondoshee balaa kama hii, tuondoshee mitihani kama hii ya Rabbi, tukithirishe kumuomba yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, haswa usiku ni kipindi cha kuzoea na tia nia yale mema ambayo kwamba wewe umeshikamana nayo katika kipindi hichi, Mungu asikuondoshee tena, na yale mabaya ambayo umeweza kuyawacha katika kipindi kama hichi, Mungu asikurudishe tena. Mwenyezi Mungu atupe kila la khairi, atuepushie kila la shari, atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Usisahau kushare hii clip. Wajazakumullahu khairan. Ahsantum.